Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Baraza la mitihani limetoa ratiba ya mtihani wa kidato cha sita ambao utafanyika mwezi wa tano, na ratiba iko kama ifuatavyo. Tarehe 6 utaanza mtihani, utaanza tarehe 6 mwezi wa tano na utaanza na somo la General Study na utafuatwa na masomo kama Kiswahili 1, Physics 1, Agriculture 1, Commerce 1, Food and Human Nutrition ambao ndio itakuwa Jumatatu. Lakini Jumanne ya tarehe 7 itakuwa na Geography 1, Physics, Physical Education 1, French Language 1 na Education kwa upande wa asubuhi, lakini mchana itakuwa na English 1, Chemistry 1 pamoja na Economics 1. Kwa upande wa Jumatano itakuwa na Kiswahili 2, Basic Application Applied Mathematics na Advanced Mathematics 1. Wakati jioni yake itakuwa na History 1, Chemistry na ni Chinese Language 1, Biology pamoja na Accountants 1, zote hizo. Lakini Alhamisi itakuwa na English Language 2, Chemistry 2, Commerce 2 na huku jioni ikiwa na Geography 2, Agriculture 2, Accountants 2, Food and Human Nutrition 2. Ijumaa itamalizia na itakuwa na Fine Art 1, Chinese Language 2, Physics 2, Economics 2, ikiwa jioni inamaliziwa na History 2 na Biology 2. Jumatatu ya tarehe 31 ya tarehe 13 mwezi wa tano ndo itakuwa na French na nyingine nyingi ziko huku chini, kwa sasa sitozisoma zote, lakini hizi practical zitaanza tarehe 14 mwezi wa tano ambapo itaanza na Biology 3A na zitashuka mpaka mwisho mtihani utaisha tarehe 24 mwezi wa tano kwa Physics 3 practical. Sasa hakikisha unasoma vitu vya kuzingatia ambavyo vitakiwi au vinahitajika kwenye chumba cha mtihani. Hizi ni notes to candidates. Vitu ambavyo hutakiwi kuingia navyo, vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya na vitu kaa hivyo hapo. Hii special kwa wanafunzi ambao ni private, kwa sababu najua schools candidates mara nyingi wanapewa hizi update na wanasomewa na kuelekezwa na kuelekezwa, lakini mara nyingi private waga wanakosa muda. Kwa hiyo hii ni special dedication kwa watu ambao ni private, kwamba kujua kabisa ratiba yao inaendaje, kunoti, ikiwezekana unaweza ukaidownload na kuiprint. Pia watu kama ratiba kama hizi zikawasaidia wanafunzi kupangilia masomo yao vizuri au kuweka ratiba zao za kujisomea. Kama umekuwa interested na hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Is me Teacher D. Bye bye.